Furaha. Hakuna timu ambayo inaweza kupokea ushindi pasina furaha.
Na baada ya mechi hii leo mna mechi nyingine ya tarehe 12 ya klabu bingwa barani Afrika. Je, mtasalia hapo hapa Zanzibar kwa kikosi cha kwanza?
Ni kweli tuna mechi tarehe 12, lakini pia tuna mechi tarehe 8 hapa Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo tunacheza kwanza mechi ya tarehe 8 Kombe la Mapinduzi kukamilisha ratiba ya makundi. Baada ya hapo tarehe 9 tutakuwa na mgawanyiko wa kikosi, watabaki baadhi na baadhi watakwenda kujiandaa na mechi ya tarehe 12, kwa sababu kama unavyofahamu haya ni mashindano makubwa. Sisi Simba tunaheshimu sana na tunawapa kipaumbele haya.
Hiyo mechi mtaendelea kutumia kikosi cha kwanza?
Kwetu sisi hakuna kikosi cha kwanza wala kikosi cha pili. Hawa wachezaji waliokuja nao 27 wote wamesajiliwa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara na wamesajiliwa kwenye mashindano ya CAF. Kwa hiyo kwetu sisi hao wote ni kikosi cha kwanza na ndio maana wanafanya mazoezi kwa pamoja, lakini nani anakwenda kuanza ni mapendekezo na machaguzi ya mwalimu. Lakini wote ni kikosi cha kwanza. Sasa unavyoniambia kikosi cha kwanza sikuelewi maana yake nini. Sisi tuna wachezaji 28 tumewasajili kwa mashindano ya Ligi Kuu Bara, lakini pia tumewasajili kwa mashindano ya Klabu Bingwa Afrika barani Afrika kwa maana CAF. Lakini tuna kikosi cha pili under 20 ambacho hicho tumekisajili kwa ajili ya kucheza mashindano ya kama unavyofahamu taratibu za TFF na kila kitu.
Ni moja ya kipimo kwa sababu kocha anaweza kuangalia timu yake, anaweza kuangalia nani aliyekuwa fiti, nini kilichopungua, nini cha kukiongeza katika timu. Kwa hiyo naamini ni moja ya fursa nzuri kwa kuweza kufanya maandalizi. Nani alifunga Rashidi?
Rashidi. Labda unamuonaje na katika muono ambao wewe unamuona yule kijana jinsi anavyofanya?
Ni mchezaji mzuri, anachipukia vizuri na kocha anajaribu kumpa nafasi na kila nafasi anayopata anaweza kuitumia. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, ni kitu kizuri kwa timu kwa baadaye, kwa ataweza kuisaidia timu kwa baadaye kutokana na umri wake.